Sasa hivi umebadilika. Yaani nasikia raha.
Tumebadilika nini hasa?
Yaani sasa hivi yani naona raha.
We.
Yaani sasa hivi unanipa hela, tunaishi vizuri. Mambo yetu yanaenda vizuri, yote tunayoyapanga. Sio kama mara ya kwanza. Mdomo nao unasaidia eh?
Mdomo unasaidia muda mwingine, muda mwingine unasikia domo linaponza kichwa.
Mdomo wangu mimi hujaponza kichwa mwenzangu. Mdomo wangu umekusaidia wewe, umebadilika.
Kwa kweli tumebadilika. Mimi kwa nafikiri nilikuwa siwezi kubadilika.
Ulikuwa unajilazalaza hapa.
Mimi nina mbwembwe zangu, mimi nilikuwa nafanya makusudi. Mimi nikisema fighter fighter.
Kumbe
Mimi nikiamua kutafuta ninatafuta kweli kweli mpaka watafutaji wenzangu wanatiogopa.
we.
Bwana. Wewe unaona sasa hivi unanawili.
Sasa hivi mwenzangu hadi vijana watu mtaani uko nashangaa.
Sasa hapo ndo unasikia sasa watu wanasemaga kabisa uchawi wa bosi hesabu. Mwanamke bila hela hawezi kupendeza.
Hawezi kupendeza. Na mimi mwenzangu ungenichelewesha ningeondoka.
Wewe mimi nitakucheleweshaje mimi sasa hivi?
Hodi wenyewe.
Karibu shemeji.
Asante. Habari za hapo jamani?
Salama bwana.
Salama.
Wazima kabisa eti?
Wazima bwana.
Wazima.
Shemeji imependeza. Yaani imependeza kete kete.
Asante. Karibu shemeji ukae. Ninakuletea stuli.
Haina shida. Mimi bwana na shida kidogo na mzee Gondo hapa. Sawa ni shemeji, nataka tuongee kidogo na mzee Gondo hapa.
Titete.
Tete kidogo mzee Gondo.
Haya bwana. Wanaume timekutana.
Nafanya siri, nafanya mbaya.
Shemeji, usiwe na wasi.
Wanaume lazima titetetete kidogo.
Usiwe na wasi shemeji.
Twende mtu mzima mwenzangu bwana.
Baba, Mpemba aletuitana.
Anatuita tuita vipi? Anatuita yeye speaker.
Mpemba walema gagete. Yaani ni kwamba Mpemba anatuita mimi na wewe twende tukamalize mambo yetu yale. Nilikwenda mwenyewe akaniambia kwa nini uje mwenyewe? Kamwita na mwenzako mje. Yaani amesimama kwenye msimamo wake, aledinda nding. Hataki kugeuza maamuzi, ndio hicho. Hataki kusikia lolote lile. Ni mimi na wewe twende. Tuchakeshe lolo baba. Yaani nielewe.
Sasa wewe shehe bwana, wewe mambo yako wewe unavyoyafanya fanya mambo unayapeleka peleka, yani nisikilize vizuri. Hivi wewe ushawahi kuona kuna mwizi anajipeleka kituo cha polisi peke yake? Ushawahi kuona mtuhumiwa anajihukumu mwenyewe? Mchezo anaotaka kuheta Mr. Mpemba mimi ninaufahamu. Huo mchezo peke nyuma mpoko. Kama yeye amedinda nti na sisi tutadinda nto. Kama mbwai mbwai, kwa sababu hatuwezi kujifanya sisi wote wajinga bwana. Kama umeweza kumwomba msamaha peke yako, anawezaje kutaka tiende wawili? Ni yake tupite pale katika ardhi yake, anyafue unyayo, achukue hivi unyayo, atubuuze, hatioge. Ye kama ni mtu mwema anaona tumemfanyia ubaya, tumeuza kiwanja chake, achukue kesi serikalini, apeleke kule, aende akashtaki polisi, tijue tinapelekana mpaka wapi. Lakini sio kwa jambo kama hili kutita tiende tikaongee. Kama ameshindwa yeye mwenyewe binafsi kukusamea wewe mpaka tiende wawili, hana nia nzuri.
Sikiliza basi mimi basi ndugu yangu, mbona unakuwaga hivyo na wewe? Si twende tu mara moja tukaongee naye mara moja yaisha haya.
Kwani wewe si umeongea naye?
Si twende tu lakini.
Mimi sikunda. Mimi sikunda, siwezi kwenda.
Acha ubishi bana, twende bana.
Yaani sitaki kabisa. Mimi nimekutuma wewe kama mwakilishi wa bunge. Sawa? Unaona bungeni unavyokaaga pale? Mwakilishi yuko huyu mmoja, mbunge wa jimbo fulani. Sasa mimi kama nimekuagiza wewe, nenda kama mbunge wa jimbo fulani. Ukitaka tije wote wananchi bungeni kueleza matatizo yetu ngumu. Sasa hawataki, hataki yeye. Analazimisha mimi na wewe tiende pamoja. Mimi sitaki. Wewe kama umekataa msamaha wako, huyo sio msamehaje. Anisamee mimi juu kwa juu mambo yaishe. Sio mpaka tiende kuitana itana tivutane vutane ya nini? Anataka promo kwa watu waonekana kama amemsambaha, amemsamea msambaa, au anataka ndio pia kanitia aibu mimi mbele za watu.
Nikuulize kitu. Mshindo nilipiga peke yangu? Tulipiga mshindo wote. Sasa huu mshindo tuliopiga umeshatushindua. Cha msingi sasa, acha kuongea vitu vingi. Ni twende kwa Mpemba tuzungumze naye tuyamalize haya.
Na mshindo ushatushindua na yeye msimamo wake ni kwamba mguu wangu mguu wako mpaka kwake tukamalize. Msimamo wake ni huo. Mpemba wa watu amechachamaa, amedinda nding. Haelewi la jini wala jabali. Twende ndugu yangu tukamalize.
Yeye kwa nini asisamee juu kwa juu tu?
Gondo.
Kwa nini lazima tiende wote bwana? Wewe ukienda peke yako inatosha. Haya kama tinaenda huko. Haya hela za kumrudishia tinazo. Una hela hapo hata kidogo? Unaya?
Msambaa, nisikilize. Mimi mwenzako kiukweli niko tayari kwa chochote.
Hey.
Niko tayari kwa lolote, sina tabu. Atakavyonifanya ndo hivyo hivyo. Mahela sina. Kwa hela sina.
Sasa mimi kufanywa fanywa sitaki. Umenielewa? Mimi ninachokifanya kitu hiki kimoja. Mimi mpaka sasa hivi tunavyokueleza. Hela zote ambazo tumechukua kwa kuuza kiwanja cha yule, sawa? Mimi tumempelekea mkwe wangu. Nimemnunulia mkwe wangu wa kiume boxer. Ah, nitaenda kumpokonya baba mkwe boxer 700. Mama mkwe nimemnunulia vijola. Vijola karibia vya shilingi 700,000. Ah, utaenda kumpola baba mkwe. Si laana hiyo. Alafu baba mkwe na mama mkwe wote wajue kama mimi pesa nimefanyia kwa sababu ya utapeli nimewanunulia. Bwana acha mambo yako bwana.
Sasa tunafanyaje? Nimemwambia vizuri tu. Akasema mimi
Ah, bwana basi bwana tu hapa mke yupo. Ya mwambie juu kwa juu, mwambie ameisha. Gondo. Mke wangu vipi?
Mbona mwacha?
Eh?
Wewe mwacha mwenzio.
Watu wanaharibu siku sana.
Wanaharibu nini sasa?
Sio bwana anatifuata bwana. Eti wewe Msambaa kuna dili la shilingi milioni 3. Mimi nimemwambia sasa hivi madili madodo madodo siwezi kufanya. Sasa hivi napiga madili makubwa.
Kwa hiyo milioni 3 mwana ndogo mwenyewe.
Siwezi kufanya kazi za milioni 3. Kazi ya milioni 3 ni sana kuchimba choo. Mimi naweza kufanya kazi za kuzibua vyoo. Milioni 3 kwangu kama kuzibua vyoo bwana.
Haya, kama unaona kazi ndogo hiyo basi sawa, achana nayo.
Sawa.
Ila mimi nataka kazi ya hela kubwa.
Mpemba ananitafuta nini? Mimi Mpemba ananitafuta nini?
Aya, Mpemba nini tena hapo?
Eh?
Huyo Mpemba tena nini ndo anayekupa hela au?
Hamna bwana, kazi za Mpemba. Ngoja tutaongea basi. Ngoja mimi niko ndani hapo.
Sasa unaniachaje mwenyewe?
Ah, nakuja bwana.
Tapeli! Tapeli! Wewe tapeli! Wewe tapeli! Kwa hiyo hujui kama nyinyi tapeli? Eh? Hujui kama nyinyi tapeli?
Wewe unatijua mimi?
Eh?
Hii sura unaifahamu vizuri wewe?
Wewe mama wangu umenifunza, si ndio?
Wema wako wewe, watu tumeona wema, kuna Wema Sepetu wewe wema.
Ah ah ah. Mimi si ninapeleka kulikiwa nyinyi.
Bwana mdogo, usipende kufananisha watu. Watu wengine tuna hadhi zetu, usiiteite tu majina kama unaita mbuzi, sawa?
Mwenzako si alienda kuomba msamaha wewe ukagoma. Na wewe inatakiwa uende ili awasamee. Wewe tapeli.
Nani?
Wewe Tapeli.
Mimi sio tapeli wewe.
Na kujezea watu. Wewe tapeli.
Wewe.
Wewe tapeli.
Wewe.
Wewe tapeli.
Nakuheshimu wewe.
Wewe tapeli.
Oh.
Unaambia mambo ya kiuni. Wewe ni tapeli.
Dogo, mimi nanuka mpaka unanifuata hivyo. Dogo.
Nitakugeuzia watu. Jamani tapeli. Ah! Wewe tapeli.
Wewe usinipigie vigelegele.
Wewe tapeli. Tapeli.
Dogo, najiandaa ndio ujue.
Nani ndio wewe tapeli? Wewe unaweza utapeli. Wewe tapeli. Eh, wewe tapeli. Wewe tapeli yo! Yo! Tapeli! Yo! Yo! Wewe tapeli. Wewe tapeli. Leta ujinga wewe. Eh? Mnakaa mnatapeli watu ovyo. Hii nchi si ya kutapeli. Ala. Hiyo hivi. Mtavalishwa dera, mnageuzwa mnakuwa wanawake. Mnavaa sketi.